Pana kuna mambo matano ambayo nimeyaweka mezani ambayo yanaenda kumfukuza kocha Robertinho Oliveira almaarufu kama Robertinho. Kocha Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho anaenda kufukuzwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo matano kama yakitokea hayo, basi Robertinho anatoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lazima ufahamu kwamba Simba ilikuwa inahitaji nini mpaka dakika hii. Sasa kuna sababu zipatazo tano ambazo zitaenda kumpelekea Robertinho kufukuzwa au kufurushwa kwenye kibarua chake. Ndio sababu tano ambazo nakuletea sasa, zile ambazo zitasababisha akafurushwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kocha huyo ambaye hana muda mrefu, hata miezi mitatu hajafikisha, sasa anaweza akafurushwa kwa sababu tano ambazo ziko mezani kwa sasa hivi. Katika hizo sababu tano ambazo nataka nikupe, anza kuichukua hii hapa. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo kama atapoteza kwenye mchezo wa Vipers, basi hii ni sababu ya kwanza kabisa ambayo Robertinho itamuondoa. Kwanza, namba moja ni imani juu yake kufanya vizuri klabu bingwa. Simba wakati wanaenda kumchukua Robertinho tayari kwa kwenye mikono ya Juma Mgunda. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba ulikuwa na imani kubwa kubwa sana kwa Robertinho kwamba tukimchukua huyu kutoka Vipers basi atakuja kufanya vitu vizuri. Nakumbuka huyu ni kocha ambaye aliipeleka Vipers kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo imani ilikuwa ni kubwa kwamba tumpe huyu kocha na kumbuka Juma Mgunda naye kwa nafasi yake kuivusha kuipeleka kwenye hatua ya makundi, tayari alikuwa ameshafanya yake makubwa tu kwa akicheza na Nyasa Big Bullet, akicheza na De Agosto, ndo kaivusha Juma Mgunda kaivusha Simba kuipeleka hatua makundi, ambapo sasa kaweka historia ya kipekee kwamba Mtanzania wa kwanza kupeleka timu kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Sasa hiyo ni ya kwanza. Lakini humo ndani kunaambatana na vitu vingi ambavyo vitakuwa vinasababisha ondolewe. Kwa maana kwamba nimekwambia juu ya imani ambayo uongozi wa klabu ya Simba ulikuwa umeweka juu yake. Sasa kutokana na michezo miwili kupoteza, ukianza na mchezo wa Horoya ambao alipoteza goli moja ugenini, utakuwa unakumbuka, hiyo ni sababu ya kwanza. Na mchezo mwingine akapoteza nyumbani na Raja Casablanca. Kumbuka hivyo ni vinyongeza vya sababu ya kwanza. Sasa mchezo wa Vipers ambao unaenda kuchezwa ugenini, endapo Simba akipoteza tu, basi matumaini na imani ya kubakia na kocha huyo itakuwa ni ndogo sana, na pengine Simba akirudi tu baada ya mchezo huo wanaweza katangaza kusema bwana, huyu kocha tunaachana naye, kikosi kitakuwa chini ya Juma Mgunda. Si kama unanielewa eh? Ni kwa sababu pia kama nilivyosema, waliweka imani ya juu sana ya kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo hiyo sababu ya kwanza lazima waondoke na kichwa cha mtu ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa tuje sababu ya pili. Kumbuka kwamba alichukua nafasi ya kocha Mgunda ambaye hakupoteza mchezo wote. Mchezo wa kwanza akimpiga Nyasa Big Bullet, akaja kumpiga De Agosto kibabe kabisa, alifanikiwa na kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo sasa Mgunda pamoja na kwamba alifanikiwa, wakahitaji Simba walikuwa na matarajio makubwa kwamba sasa kama tumefanikiwa kuelekea makundi, kuna mtu ambaye atatuvusha kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo kumtoa Mgunda tu kumweka pembeni, Simba walikuwa na mipango mikubwa sana. Kwa hiyo bado mioyo yao inawahukumu kwamba hivi tulimtoaje Mgunda afu tumemleta mtu ambaye anatupa kitu ambacho Mgunda alikuwa anatupa kitu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine ambayo itasababisha Robertinho aweze kufurushwa mbele ndani ya wekundu wa Msimbazi mara baada ya kutoka kwa kichapo Vipers, na Vipers kama atafungwa na Vipers basi inawezekana wekundu wa Msimbazi na uongozi wako ukasema bye bye Baba Jenny, bye bye. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Sasa twende kwenye sababu ya tatu.
Vipers mtakuwa mnakumbuka kama ni timu ambayo ilichukuliwa kama kibonde kwenye group la ambalo Simba yupo. Kwa hiyo Vipers ambayo iko kwenye grupu Simba, Horoya, Raja Casablanca pamoja na Simba, ilionekana hii ndio timu nyonge sana kupita zote. Simba alikuwa nafikiri pengine hizo timu anaweza akashinda, akatoka draw ugenini na vitu vingine kama hivyo, lakini Simba kwa Vipers alikuwa ameshajiwekea kwamba lazima ampasue, yani hana Vipers hana nguvu ya kumfunga Simba. Sasa endapo kama Vipers atamfunga Simba, basi Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho, bwana inawezekana Baba Jeni bye bye akaondoka, kwa sababu ataonekana hakuna chochote cha thamani alichokiongeza ndani ya Simba, kwa sababu pia Mgunda aliondolewa katika nafasi hiyo, lakini yeye ameshindwa kufanya kitu ambacho watu waitarajia kwamba atakifanya. Nakumbuka watu wengi hata mashabiki wa Simba wanajua kwamba Vipers Roberto anaijua vizuri, kwa hiyo lazima atajua ataifungaje, ina mapungufu gani, na alikuwepo pale muda mrefu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitaweza kusababisha Robertinho akaweza kufurushwa, kwa sababu kubwa ni kundi lililopo Simba. Vipers ilikuwa inachukuliwa kama yani kibonde, yani ni timu ambayo Simba walishaandika kwamba tuna pointi ngapi? Pointi 3 ya ugenini na pointi 3 za nyumbani. Sasa akisuluhu kule kutokana na matokeo ambayo yamepita, inawezekana ikawa shida sana kwa upande wake, kwa sababu Simba tayari mpaka dakika hii mioyo yao, vichwa vyao vimeinama. Inawezekana ikaleta changamoto kubwa na wakafikiria jinsi ya kumuondoa. Na imani ambayo alikuwa ameweka juu ya viongozi wa Simba ni kwamba ashaye kufundishwa kwa mafanikio makubwa pale Kenya, Rwanda, lakini pia na Uganda akafanya kwa vizuri. Kwa hiyo akajua kwamba tukimchukua huyu, hatua ambayo tunaitaka ifikie itafika. Kwa hiyo ikawa yani walikuwa wamedhamiria hivyo kama Simba kwamba tukimchukua Roberto Oliveira basi kuna mambo fulani yataongezeka pale zaidi ya Mgunda. Swala lingine ni la nne. Sababu nyingine ya nne ambayo Robertinho Oliveira inaweza ikamuondoa kukinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtakuwa mnakumbuka swala la Sawadogo kwenye mechi ya Raja Casablanca, ambapo kocha huyo alimchezesha Sawadogo kwa nafasi ya kiungo wa chini na akashindwa kwenda na spidi. Kasababisha Simba kupata kipigo, na mwisho wa siku ni kwamba mpaka alipoingia Mkude, Jonas Mkude, ndo ambapo kidogo Simba ikawa imetulia na inajipanga vizuri, mashambulizi anaweka na mambo mengine kama hayo. Ingawaje kipindi hicho Kanuti alikuwa hawezi kucheza kutokana na adhabu alikuwa nayo. Kwa hiyo ikambidi aingie Jonas Mkude ambaye alicheza vizuri kabisa. Sasa kwa sababu Kanuti pia amerudi na ataenda kucheza, issue inakuja. Issue inakuja hapa. Mkude kaachwa Dar es Salaam. Endapo kama Kanuti ataingia na hatafanya vizuri, wataona madhaifu makubwa ya kocha, watahoji mashabiki, kwa nini Jonas Mkude ameachwa Dar es Salaam wakati mechi iliyopita alifanya vizuri? Kwa nini umemwacha Dar es Salaam? Kwa nini unaenda na Sawadogo, unaenda pia na Kanuti wakati mtu ambaye alimtoa Kanuti akafanya vizuri, tayari psychology yake iko vizuri, Jonas Mkude unamwacha Dar es Salaam? Hiyo ni sababu nyingine ambayo itamfanya kocha Robertinho Oliveira almaarufu kama Robertinho kutimuliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hoja itakuwa imejengwa kwamba huyu kocha hana uwezo tena, hana uwezo wa kupambanua nini cha kwenda nacho wakati gani. Kwa hiyo naamini mashabiki wataenda kulisimamia hilo, watasema huyu kocha hafai. Endapo sasa kwenye pointi yetu ya msingi ni kwamba endapo Simba ikifungwa katika mchezo dhidi ya Vipers ya nchini Uganda. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa ni miongoni mwa sababu. Lakini sababu nyingine ambao ni ya tano, ni kwa hili tano, pengine za kuwepo na zingine ndogo ndogo nyingi, lakini tano.
Ndani ya Simba kuna mpasuko mkubwa wa viongozi na wanachama. Baadhi ya wanachama wamejipambanua kabisa, wametoka hadharani siku za hivi karibuni, wakiibuka akisema sisi hatutaki mwenyekiti, sisi hivi, timu haifanyi vizuri kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo mchezo ambao unatakiwa kwenda stabilize, mchezo ambao unaenda kustabilize ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kutengeneza nguvu ya pamoja, imani, au kupunguza ile bilinge bilinge ya mashabiki na vitu vingine kama hivyo, wanachama juu ya kulaumu kikosi cha Simba kutokufanya vizuri, kulaumu viongozi kunatokana na timu kutokufanya vizuri. Sasa ili mambo hayo yakawe vizuri, kustabilize ya mambo yategemea sasa matokeo ya Vipers. Matokeo ya Vipers maana yake yatapunguza watu kuzungumza huku mtaani juu ya mwenyekiti kafanya hivi, uchaguzi ulifanya hivi, mambo yalifanya hivi. Kwa hiyo sasa nakujaje? Endapo kama viongozi hawa kocha katika mchezo huo Simba atafungwa na Vipers kwa mfano, akifungwa tu hakuna kiongozi ambaye atataka lawama zianze kumwangukia yeye. Yeye ataamua kuzibeba zile lawama akamtupia kocha, na kocha akavishwa begi la lawama na kuambiwa wewe ndio umesababisha, tunakufurusha. Ukakubaliana kama ambavyo tunaandika, wamekubaliana pande zote mbili, basi ameamua kusitisha mkataba. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachofuata ni kocha endapo akipoteza tu, uongozi hautakubali lawama ziwe juu yake, wataenda kuwatimua, wataenda kumtimua. Kama sio benchi zima la ufundi, basi kocha wataenda kumtimua, na baadaye kikosi kawa pengine chini ya Mgunda. Sasa issue inakuja, uongozi wakati wanaenda kumwajiri kocha huyu Robertinho, wachambuzi mbalimbali tulitoa ushauri kwamba huu sio wakati. Tulitoa ushauri kwamba sio wakati tena, kupitia Value Sports tulitoa ushauri kwamba sio wakati wa kumleta kocha mpya sasa hivi. Bora hata kwa rangi nyeusi aliyokuwa nayo Juma Mgunda aendelee kukinoa hiki kikosi, inaweza ikasaidia mambo yakawa mazuri, kwa sababu hata kama atafungwa atafanya nini, lakini kutakuwa kumepatikana kitu fulani. Lakini kumleta kocha mpya, hata ungemleta Mourinho au Guardiola, aanze kusoma wachezaji, aanze kupanga kikosi chake, first 11 yake, itachukua muda kwa sababu muda ni mfupi. Msimchukue kocha mpya. Bwana mwekezaji akaingia kwenye Twitter yake akaanza kupigisha kura kwa mashabiki, tumlete kocha mpya au tumwache huyu aliyopo? Kuna baadhi wakasema bwana aletwe kocha mpya, wengine wakasema hatutaki. Interview yake ilikuwa kubwa sana. Kocha huyu kaingia, wamesainisha ni kocha wa Simba. Sasa hizi lawama zitaenda kurudi tena kwa kocha, wakati hata viongozi wenyewe tuliwaambia kwa mfumo wa mpira, kwa mfumo wa mashindano, huyu kocha akija sasa hivi kikosi hakitaendana na kocha kwa sababu ataleta mfumo mpya. Lakini wao wakasema tutapeleka, wakampeleka kwenye nafasi zake. Kuna mvurugano ambao unaendelea ndani ya Simba, wamempanga huyu, wamempanga yule, imekuwa hivi, imekuwa vile, wakati Mgunda alikuwa tayari timu iko kwenye rhythm ambayo ilikuwa inaenda nayo. Sasa ndo changamoto hiyo. Nimekupa tano, nimekupa sababu tano ambazo kocha wa Simba Roberto Oliveira alimaarufu kama Robertinho, sababu hizi zitaweza kufanya kazi endapo mchezo wa Vipers akifungwa. Asante sana kwa wewe ambao unafuatilia Value Sports, inakupa nafasi ya kujua mambo mengi ya kimichezo, thamani ya kimichezo ikipatikana hapa, au sio? Lakini subscribe ili uwe wa kwanza kupata story tofauti tofauti na mitazamo, uchambuzi, mambo ambayo yanakuwa yanatokea katika maeneo tofauti ya kimichezo. Lakini pia kuna kikengele hapo, hebu kigonge nganga, ili inapoingia basi mambo yanakuwa bie bie. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Value Sports. Hii ni thamani halisi ya michezo.